How you doing? Welcome to the Akilimali Podcast with your host, Mr. Haidari Gurumu, and I'm with a very special guest today. I'm going to let him introduce himself. Ila kwenye Akilimali, ukijiintroduce unatuambia na a funny story.
Say less.
Alright.
Yes, my name is Andrew. If you know, you know. Shout out to Kanism on Thursday. Tuko tuna karaoke. Wakapiga pale mziki safi kabisa kuanzia saa 1 usiku. Ilivyofika saa mbili mbili usiku hivi, akaingia a 10 of a 10. With a 10 of a 10 car, BMW X6. White dent. Kwa ameingia pale, all eyes were on her, hivyo attention hivyo kila mtu nini, stories zikakata, watu wakawa wanamcheki. Mambo ameenda dakika 2, dakika 5, nusu saa, kila mtu nini attention. Baadaye akaja kwangu akaniambia, "Oya, mambo poa," akapiga piga story. Baadaye akaniuliza swali moja, "Oya, una Instagram?" Nikamwambia
Sorry, sorry kidogo. Kakufuata wewe, yani 10 over 10 anamaanisha mdada, yani mrembo kamfuata.
eh.
Ehe, hebu tuendelee kwanza. Ehe.
Akafata ameniambia, "Oya, vipi una Instagram?" Nikamwambia hapana, na M-Pesa. Cut.
Hizi story bwana, mimi kwanzia leo vijana wauni kama hawa ambao wanajibu wadada kwamba hana namba wala Instagram ana M-Pesa, mimi vijana wauni kama hawa nitaacha kuwaita kwenye hizi podcast.
Hapana, mimi niko na katatu namba.
Alright, I like that. Kwa hiyo ulifanya kwa sababu ulikuwa hutaki.
Yeah, kwa sababu kila mtu ananiuliza, "Are you single? Are you single?" Naambia, "No, I'm not single." Naambia, "How is that possible?" Naambia, "I'm married."
Anapiga kelele. Alright, so kitu ambacho wote ambacho kilituleta pamoja ni muziki. We all both really like music, alright? So mimi leo nataka very, yeah, we're very competitive about it.
Very competitive. Music. Yeah.
So mi nataka uniambie who's your current favorite artist na kwa nini ni favorite artist wako?
Okay. My favorite artist inakuja kwenye story ambayo ilitokea mwaka 2023. Nilipata nafasi ya kusafiri kwenye nchi za ughaibuni, many in foreign countries, umeona, kwa mfano America, Europe, UK, umeona. So kwenye kufika airport, sehemu za kuchill, nilikuwa najiintroduce, naitwa Msuya kwa sababu nimevaa flag hapa from Tanzania, yeah. Kwa watu wakaniuliza, "Hey, where are you from?" Nikamwambia, "Ah, from Tanzania." Nataja kwanza nchi, umeona. Pia naonyesha flag, this is our flag. Umeona, ila kila mtu kwa hajui. Ila nikisema, ah, Diamond Platnumz. Unpopular opinion, nikaa nasema bwana bwana, Diamond Platnumz is bigger than our Tanzanian flag. Unpopular opinion, don't arrest me.
Wait, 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 wait. Kwa wewe unachotaka kusema kwa lugha ya kutongozea ni kwamba Diamond Platnumz anajulikana kuliko ramani ya Tanzania, ndio unachosema?
Niamini zaidi ya podcast yako.
Wewe Diamond anajulikana kuliko podcast yangu. Ah, kaka. Kaka, naona hizi taa tatu naanza kumulika hapo, naanza kupata kichwa ndugu yangu.
Oh, zima taa, zima taa. But ni ukweli.
So turudi hapo. Okay, so your favorite artist is Diamond.
Yeah.
So sababu moja ni kwa sababu anajulikana sana labda nje au tuambie.
No. Na reason ya pili ni kwa sababu ya jinsi anavyoishi maisha. Maisha ni maendeleo, umeona? Na Diamond Platnumz anavyoishi maisha yake, anaendeleza jiendelezi yeye, anaendeleza familia yake, ukoo wake, biashara yake. Umeona? Anabeba watu. Kwa hiyo sio tu muziki, ni ile bloodline ina flow kwenye success, na sio tu bloodline, hata ndugu wa karibu.
So
Kwa mimi ndio niliyopenda hiyo, na pia hiyo niliona sana kwa Wahindi. Wanabebana. Umeona? Sisi wa Tanzania hatuna hayo mambo. Kwa hiyo Diamond nadhani ana kitu cha tofauti. Mimi mwenyewe najifunza.
Okay.
I'm trying to do my best to kill my family, to kill my clan. I'm learning from the best. Kwa hiyo yeah, shout out to Diamond Platnumz.
Okay, sawa. So basically wewe unachosema kwamba msanii tusimwangalie tu kutokana na mziki wake anaofanya, just the art, but also tuangalie mafanikio ambayo anapata kutokana na mziki.
Na hapana.
It's a good point. It's a good point.
Yeah, kwa sababu nikwambie hivi, unajua wanamuziki wa 1720?
1720.
No one knows them.
Nah, bra, nah.
Ila unajua makampuni ya 1720 ambao mpaka yako hai mpaka sasa hivi, wakina JP Morgan yako hai mpaka sasa hivi, umeona?
Yeah.
Kama ameanzisha kampuni ya Wasafi Media, naamini miaka yake itakuwa ni zaidi ya miaka 200 mpaka Diamond amekufa, watu watakuwa wanaendeleza. So ni vitu vya kuangalia. Watanzania tunalenga leo, kesho, kesho kutwa, siku 30, miaka 5. Wenzetu wanalenga miaka 100, 200, generational wealth. Diamond amefunguka hapo, ndio kitu anachokifanya.
Alright, that's an interesting topic, generational wealth. Tutaongelea siku nyingine, kaa zaidi kwenye AkilimaliPodcast. Yaani sikiza nikwambie, bora usile, bora usimtumie bebi wako hela. Chukua hiyo hela, eka bando, njoo sikize Akilimali.
Facts.
Umenisikia, eh? Alright, so let's move to the second topic. Mimi kidogo ni I like hip hop.
Umeona, as much as I like nyimbo pia za kuimba, napenda hip hop.
Sawa sawa.
Nani saizi unamsikiliza Tanzania kwenye hip hop, and what do you think kwa game ya hip hop ilivyo in general?
Let me just be honest, umeona, no cap, sitaki kudanganya. Hip hop kweli sisikilizi. Yaani hip hop Tanzania, mi nasikiza hip hop mbele.
Yeah.
Hip hop Tanzania bado
What's the difference? Yani kitu gani unakipata kwenye hip hop ya mbele ambao unahisi upate kwenye hip hop ya Tanzania?
reality. Just reality. Hip hop ya Kitanzania tunaigiza. Umeona kwamba unaimba hip hop kwenye mashairi yako, mambo unayosema sio mambo unayoyaishi, sio mambo ya ukweli.
Yeah.
Umeona, kwa ni just videos, music, just for the clicks, likes, hivyo.
Lakini tatizo pia wakiimba hivyo vya ukweli hamsikilizi. Wewe umeona siku hizi Darasa na Billnass siku hizi mwendo wa buga ndo imeisha.
No, Darasa album album ya Darasa iko nzuri, tumesikiliza.
Yeah.
Umeona Darasa is Eh.
No, I'm not saying it's not good. Nasema kama vile Watanzania wa support kama wanavyo support huu muziki mwingine. Kwa mfano hata unaona nikiangalia haraka haraka, nyimbo za Darasa ambazo unakuta yupo kwenye kuimba zaidi kuliko hip hop, unakuta zinaenda zaidi.
Sasa tatizo hapo sio kwamba kwa sababu ya muziki, ni tatizo la kibiashara. Support sometimes sio kwamba lazima watu wakufuate, sometimes inabidi uwafate watu.
Give them some good.
Yeah, watu wakufuate, watu wafanye waje.
Ufanye waje.
Just to add on that, na sio tu kwenye muziki, hata maisha yako wewe kijana, mtoto, mtu mzima, maisha wewe umezaliwa, hii ni mara yako ya kwanza utaishi.
Yeah. Yeah.
Kwa jitengenezee namna ya kuendesha maisha yako, usitegemee wazazi, usitegemee ndugu.
Yeah. Yeah.
Baadaye mambo ya kusikia kwamba ndugu wabaya, wazazi wabaya, hapana. You are your own.
Ai, sasa hebu tuache kidogo kutoa ushauri kwa wanamuziki, sisi watu ambao hawajawahi kuimba muziki hata siku moja.
Kweli kweli kweli.
Tuende kwenye mambo ambayo tunajua, tuende kidogo tuongelee kuhusu mambo ya mahusiano. Mimi leo ndugu yangu hapa nataka nimsikie, na wadada huko sikilizeni vizuri, japo kaoa huwezi kujua. Wewe Muislamu Mkristo kwanza bro?
Mi Mkristo, yeah.
Basi nafasi imeisha. Yeah, mi zote nne zipo wazi, lakini so tuende. Nataka nisikie kwa ndugu yangu hapa. Siku hizi nimeona kama vile wanawake hawatosheki na kile ambacho wanaume tunakileta kwenye mahusiano, lakini pia wanaume kama vile hatutosheki na kile ambacho wanawake wakileta kwenye mahusiano. So mimi nataka nikuulize wewe kama wanaume, swali langu la kwanza, unahisi mwanaume anatakiwa alete nini kwenye mahusiano? Then la pili pia, wewe unatakiwa upeleke nini kwenye mahusiano? Kama unaweza kusaidia hayo.
Okay. Labda nikitranslate kwenye Kiingereza, basically unasema kwamba what should a man bring on the table and what should a woman bring on the table?
Yeah.
Kwa msimamo wangu wa kwanza, siamini kama hata kuna table, kwamba siamini kama inabidi eti wewe ulete kitu. Ni makubaliano ya kimwili, ya kiroho, ya kimoyo. Umeona? Kwa siku hizi tunaingia kwenye social generated contracts without us knowing.
Okay. Yeah. Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo.
Ukishaanza kuweka terms kwenye mahusiano, sio mahusiano tena, ni biashara.
Yeah. Yeah.
Kwa hatuko kwenye mahusiano, hatuko kwenye mapenzi ya dhati, bali tuko kwenye biashara.
Yeah.
Ndio tuko tunakoenda.
So labda mimi nikiuliza labda, na labda utaniambia, je, shida ni kwamba tusiwe na mategemeo yoyote ama kwamba let's say tusiwe na kuna mategemeo fulani labda yanauzi, kwamba tuachane kabisa na mategemeo?
Maumivu yako uliyopata kwenye miaka 10, 5 miwili iliyopita usiyalete leo hii. Ndio nasema.
Sawa. Yeah.
Kwa mategemeo mengi yanakuja baada ya watu kuumizwa, kwamba walifanya ABC, XYZ. Kwa kila mtu anasema bwana, kama yule nilimfanyia A mpaka Z, alafu akaondoka, huyu anayefuata nikitaka kufanya ABC lazima nipate XYZ.
Yeah.
Ndio mategemeo yanakuja hapo.
Got it. All right.
Kwa tusiwe na hiyo mentality.
All right. So on the second thing, so okay, basically kwa hiyo kama hapo umenijibu maswali yangu yote mawili, hataki tuwe na mategemeo kabisa. Okay. Mimi na muonekano tofauti kidogo kwenye hilo, lakini pia utaniambia.
Let's hear it.
Yeah, so for me kikweli, like I don't know. Mimi I think as a man, as a woman, you should know what you want in a relationship, and after you know what you want in a relationship, you should know what type of person ambao unatakiwa kuwe naye ambaye atakupatia hivyo vitu ambavyo unataka kwenye relationship.
Sawa.
So kwa mfano ukiniuliza mimi, cha kwanza kabisa, mimi napenda niwe na mtu ambaye naweza nikafunguka kwake.
Open. Kwamba unajihisi huko Unaweza ukaexpress chochote without a regret, no judgment, no fingers pointing, kwamba mtu akwambia, "Oh, yo, yo, what is this?"
Yeah, I can be open. Yes. Exactly. Because yani kuna vitu, just imagine kuna vitu unakuwa navyo afu unaogopa kumwambia mpenzi wako.
Yeah.
Umeelewa? Mimi, for me, I don't know, I don't feel like kama hayo ni mapenzi sasa nikamwambie nani sasa?
Welcome to 21st century.
So do you agree with that?
Yes, kwa sababu umeona wewe mwenyewe ushasema kitu unaogopa, maanake kuna tatizo kwako na kuna tatizo upande wa pili. Kwa nini unaogopa?
So, yeah, okay. Sasa no.
Manake unaona huyo mtu tunaweza kumwambia atakujudge.
Yes, that's the truth. Like no.
Ndio tatizo hilo.
Sasa for example, no, subiri nikwambie.
Usiogope, funguka.
Subiri nikwambie. So for me,
Ukifunguka asipokubali nayo.
mi unanifahamu. Mimi ni mtu wa kufunguka. Mimi mpaka ukiona kwamba na kuna mtu fulani siwezi kufunguka kwake, ni kwamba kabisa nimeona hapa hapana hapa. You understand what I mean?
Maneno ya mjini hayo tunayajua.
Haina shida. Haina shida, sawa. So for example that's one, umeelewa vizuri. So mimi nahisi kwamba kunatakiwa kuwe na vitu kama hivyo. Cha pili labda tuseme tukisha viwili tusiende vingi. Like mimi siamini kwamba mwanaume au mwanamke anatakiwa awe na mtu ambaye anampunguzia kwa lolote. Like a relationship should be a net positive. Umeelewa vizuri? Yaani kwa mfano
Net positive, unajua maana yake?
mimi namaanisha maana hii.
Okay. This is what, hii ni kitu ambayo nawaambiaga marafiki zangu, ndugu na majamaa.
Ehe.
Life, relationship, love is not mathematics. Ukishaanza kusikia sentence kama net positive, maana yake mtu ashafanya mahesabu.
No, but
Yani this thing is not
net positive.
very positive. Mtu ashawaza he wants to gain.
Okay.
Hivyo why? Yani kwamba be free. Or
So basically nilikuwa naongelea basically vitu ambavyo mimi naamini mwanamke anatakiwa kwenda kwenye relationship na tukaongelea net positive. Nikataka nikawa nakupa mfano maana yangu ya net positive. Mimi hata kwenye marafiki, umeelewa vizuri? Mimi nikianza kuona wewe rafiki yangu, sawa, hunipatii amani. Yaani kwamba mimi nikikaa na wewe siku hizi si enjoy, yani hatu vibe. Umeelewa vizuri? Wewe rafiki, hatusaidiani kwenye mishe zozote za kutoboa kimaisha. Umeelewa vizuri?
Matatizo ameyapangui.
Yeah, wewe rafiki siwezi nikakupigia kwa ajili ya ushauri wa kitu chochote. Na yani tunakutana tu labda kwenye viwanja, like from that moment, like like we're not really friends. So ndo nachomaanisha.
I agree on that on a diary. Mimi nachokubali, I'm naive. Mimi niko fresh na wanangu. Mimi I can take net losses.
You can take net losses.
Net losses, I can take net losses. Kwa hiyo na marafiki ambao hatusaidiani, hatufanyi chochote, but mimi I'll be the one making the calls, I'll be the one making the ideas, I'll be the one making the, kwa sababu naamini nini from the past.
Yeah.
Mimi naongelea kwenye familia tulipotoka, umeona?
Yeah.
Kwa sababu ikifikia point mtu unaweza kusema, "Ah, marafiki zangu wamenitenga, wamenitenga."
Yeah.
Ushae kuwaza kwenye picha nyingine kwamba kwa nini ukute wewe ndio umejitenga?
Yeah, it's possible.
Hey, it's possible kwamba wewe ndio umejitenga.
Yeah.
Kwa mimi ninachofanya na take all possible actions. Kwamba ikifikia certain point kwamba nasema I move alone, I'm a lone wolf.
Yeah.
Ni kwamba sio kwamba nimejitenga, I made the efforts, nimefika mwisho kwamba naona kwamba hamna msaada.
Umefika mwisho. Yeah. Aye.
Yeah. Ila sitakaa hapa nasema, "Ah, wanangu wamenitenga, wanipigie simu," yeah, stuff like that.
Yeah. Nimekuelewa.
Yeah.
So for mimi ambacho I'll say there, au sivyo, ambacho nitasema hapo, huo mfano ambao nilitolea huo mfano ni kwamba hata kwenye no.
Una rafiki yako mmoja.
Huo mfano nimetokea kuelezea ile point yangu ya mahusiano ya kwamba you should be a net positive, au sivyo?
Oh.
So that's where I'm coming from kusema you should bring some.
Okay. Mi ndo swali nakuuliza kwenye sentence yako unasema kwa nini unasema kwamba hamna mtu anaye ni add value?
Go ahead, go ahead.
Kwa nini usiseme kwamba labda wewe ndio add value?
No. Let's go back. Mimi sijasema hamna mtu an add value.
Kwa nini sasa usibadilishe mawazo yako kwamba mimi nataka ni add value kwa watu, kwamba wao hawaniongezee chochote ila mimi nawaongezea, kwamba they are dark.
Nimesema yeah. Okay. Yeah. Ah, sasa sijasema hivyo tu.
At what point unaanza kumeasure?
Okay, at what point naanza kumeasure? I measure how I feel, like how I feel it, like sijui nikwambiaje, like yani I measure how I feel. Like okay, since when there was a point I wasn't with you and now I'm with you. Was I happier when I am with you now or when I was not with you? Umeelewa vizuri?
Yo, Akilimali. Hi, Dari.
AkilimaliPodcast.
I need your notes. I need to start measuring. I think I'm naive on that topic.
Yeah.
Me, I'm all, maybe ni mtu let it flow. Sina hesabu, Sina calculus. Kwa naamini kwenye vitu ninavyofanya.
Yeah.
Umeona eh? Sitaki kuweka hesabati, sitaki kucalculate. Naamini ninachofanya. Kwa kama ninachofanya nimekosea, nitakubaliana nayo kwamba nimekosea. Na mimi ni binadamu.
Yeah.
Kwamba we let go like that. Umeona?
Yeah.
Na sitakuja kuambia, kusema, fanya chochote, hapana.
Yeah.
Dunia itakubaliana.
Yeah. Mambo fulani hivi mtaani, siku hizi wadada, ndugu yangu, wadada kama hutoi salio hawakuelewi.
Yeah, ndio hiyo sentence ambayo nasemage sasa hivi maisha ni ya mahusiano ni money over love.
Yeah. Yeah, so it's very transactional. Unakuta mwanamke anakuambia kwamba lazima mwanaume wangu awe ananifanyia hiki, ananifanyia hiki, asiponifanyia hivi hayupo sawa. Au unakuta kwenye Instagram kule kwenye zile sehemu za confessions mtu anakuambia alikuwa anampenda mtu lakini ni mchoyo, ameachana naye, vitu kama hivyo. So mimi nilikuwa nataka niulize wewe take yako, what do you think about that? Like mwanaume, je, unatakiwa umpe mwanamke wako hela kiasi gani au vipi? Like what's your take around that?
Okay. Kama nilivyosema sentence yangu ya kwanza kwamba ni maisha sasa hivi ya mahusiano yamebadilika kuwa kwenye sekta mbili, kwamba ni mapenzi au ni fedha. Kwa sababu inafikia muda watu wanaanza kujiuliza, hapa hamna mapenzi ila anapata pesa. Mwingine anajiuliza hapa kuna mapenzi ila hamna pesa. Kwa imekuwa ni more transaction. Kwa ecosystem yote imebadilika, imekuwa ni sio ecosystem ya ku lose, imekuwa kila mtu anataka gain. Basically hiyo ndo nature ya sisi binadamu, we are selfish. Umeona? Na pia kitu kingine ambacho naona ni uvivu.
Okay, huo uvivu sijaelewa hapo. Uvivu.
Uvivu.
Ehe.
Jenda zote mbili hawataki kupambana, kufikiria na kuwa patient.
Okay.
Hawataki kuelewana, hawataki kusacrifice na hawataki kupambana.
Yeah. Yeah.
Wanataka slope.
All right.
Yeah, 90 degrees.
Naweza nikaongezea hapo kwenye hilo chako. So tukirudi, aliniambia ndugu yangu yeye sio mtu wa mahesabu, mimi ni mtu wa mahesabu, au sivyo? Na kuna vitu ambavyo sivielewagi kabisa. Alright. So okay, kwamba nikianza labda mimi kwenye hiyo point mradi nisitoke sana. Mimi nakubali kwamba as a man, yes, to some extent inabidi umprovidie mwanamke wako. Lakini usinifanye kwamba nijihisi kwamba hiyo ndo sababu ambayo upo na mimi, kwa sababu then you know what I mean, like yani sijui nikwambiaje.
Kama wewe ni mtu wa usiku kuanzia saa 9 mpaka saa 7 usiku hivi, sehemu zako ni majoka hivyo, kule lazima upate mtu ambaye ni transaction, kwa sababu kila mtu anayetoka kule anafata asilimia kubwa.
Yeah. Unanitoa mchezoni, eh? Yeah. Bro.
Sitaki ku complete, I don't judge anybody more, ila asilimia kubwa kila mtu kule anatafuta ni right match.
Yeah. Ni sawa. Kaka, siku hizi hadi huku mtaani ndugu yangu, hata kusimamisha mtaani ni transactional. Uongo?
RIP.
So mimi ambacho umeona. So anyway, mimi ambacho nataka niseme, unakuta ni hivyo, na mdada unakuta ni mkali kabisa na anachukua kama ni justification ya kucheat pale ambapo mtu wake labda kuna vitu fulani hawezi kuprovide. Tumeelewana vizuri eh? Sasa imagine huyu kijana umri mnakuta mmefanana au mmepishana mwaka mmoja. Sawa? Wewe unategemea awe na 400,000 500,000 ya kukuhudumia wewe kila mwezi. Wewe mbona hauna? Wote mna umri sawa, mmesoma muda mmoja. Like yeye kwa sababu mwanaume, I thought haki sawa. Sasa kwa sababu mwanaume anatakiwa magically awe na kipato kikubwa kuliko wewe. Au?
50-50 na play tu kwenye raha, kwenye shida hamna.
We talk about hustling, au sivyo? So maybe tell us a part of your journey, like you know how you're here, vitu ambavyo umeviona, because to be honest I'll tell you, katika kitu ambacho mimi najiproud is that I'm a very hard worker.
Sawa.
Mimi I don't care. Mimi niamshe saa 7 nitafanya kazi. Lakini katika mtu unajua kabisa anapambana kuliko mimi, ukiniuliza huyu jamaa anapambana kuliko mimi. So tell us some about that.
Yeah, so pia nadhani ni matokeo tu ya environment. Wazungu wanaita environmental defector. Kwamba mazingira unayotokea ndo mazingira yanayokufunza, yanayokuonyesha. Umeona, ukitokea kwenye mazingira ambayo kila kitu kimenyoka, unakuwa mtegemezi, na pia ukitokea kwenye mazingira ambayo hayajanyoka sana, unatafuta njia ya kunyoosha.
All right.
Umeona eh? Kwa mimi nilikuwa mtu ambaye naamini kwenye kunyoosha. Kwa hiyo nilifanya kila jambo ambalo linahitajika, kukutana na watu sahihi, kufanya vitu sahihi, kutenda vitu sahihi, kufikiria vitu sahihi.
All right.
Umeona, leo tuko hapa kwenye podcast na Haidari, Sio kwa sababu nilikuwa nategemea au ni luck. Mimi sio mtu ambaye naamini kwenye coincidences, sio mtu naamini kwenye luck. I don't believe on that. Naamini kwenye utendaji na fikra ambazo zinakutanisha watu. Niko hapa na Haidari kwa sababu tumekuwa marafiki kwa siku nyingi.
Yeah.
Tumeongea vitu vingi, tumeshauriana vitu vingi, na maana leo tunafanya podcast.
Yeah.
Kwa nisingefanya hivyo ama Haidari asingefanya hivyo, tusingekuwa hapa.
True.
Ndio hivyo. Kwa mimi ndio nachoamini hivyo. Kwa chochote unachotaka, kwa chochote unachotenda, fanya kwa njia madhubuti, fanya kwa kufikiria, fanya kwa nia madhubuti na utafanikiwa.
Sasa mimi nitakurudisha nyuma hapo kidogo.
Yeah.
Umeongelea kwamba nani kweli watoto wengi ambao kidogo wanakuwa wamelelewa kwenye maisha mazuri, wengi wao mwisho wa siku wanakujaga kuzingua.
Asli, yes.
Yeah. Na obviously hivyo. Lakini pia umeongelea hata hawa ambao wanakuwaga kwenye maisha magumu, unasema wanatabidi watenze njia.
Wachache sana hao.
90% watenze njia.
Ni wachache sana.
So mimi nataka urudi hapo. Wewe nini ambacho kilikufanya hata uhisi kwamba mimi natakiwa nitenze njia?
Kwa sababu nilivyofika kwenye shule ya wanaita advance, nilisoma na watu ambao ni shule ya kiserikali, ni ya kipaji maalum.
Instead of just giving up, yeah.
Umeona? Mimi nilikuwa naamini kwamba mimi ndio nafanya kazi zaidi, nasoma zaidi. Nikakutana na mazingira ambayo chochote nilikuwa nakifanya naona nafanya 10%. Watu wanafanya 90%. Pale ikanifungua macho kwamba chochote unachofanya it doesn't make it. I sleep on the bed. People used to sleep. Wanatoa godoro, wanalala kwenye
Chaga.
chaga.
God damn it.
Umeona, kuna mashindano ya kusoma. Mimi nilikuwa naenda kulala saa 10, watu wanashindana, anaye wa mwisho kutoka darasani, mtu anaamka saa 1 na kusoma mpaka saa 4 asubuhi.
Shout out John Kisomo wote.
Umeona, hiyo ni mfano. Nikaja kazini, umeona, nilikuwa nafanya ABC, watu wanafanya A mpaka Z. Ikanifungua macho kwamba hapana, usilalamike au ufanye kazi.
Yeah. Yo, by the way, kuna kitu hapo nimependa hapo na nikampigia kidogo kitu fulani hivi. Kitu ambacho nimependa hapo, I say, unajua bwana, hamna kitu kizuri kama pale ambapo unahisi unajua alafu unakuja kukutana na watu wanajua alafu unajigundua kwamba sijui. Yaani kwamba ujue tu ulikuwa ujui na ujui kwamba ujui.
Hivyo kabisa.
Like unajikuta wewe unasoma, unaenda kukutana na watu wanasoma, ndio unajua kwamba kuna kusoma. I say katika kitu ambacho utakiwi ukiache bro, usipende na naambia tu watu in general kutokana na ulichosema. Usipende kujipa maua mengi sana kabla hujaenda kukutana na watu ambacho wanafanya hiko kitu ambacho wewe unakifanya, unajipea maua, wanakifanya kwenye level ya juu sana. Utaenda kule utakuja kugundua ambao yani kwamba kuna watu wanafanya.
Bro, yani ushaikutana huko kwenye interview ile, wewe unatoa credentials zako, alafu unatoka nje hivi, alafu mnaongea na mtu, mtu akupa credentials zake.
Yeah.
Unasema I need to wake up. So
Sijui mimi naamini kwamba maisha mazuri as much as wametengenezewa watu ambao wanavyo saizi, Waarabu kwenye mafuta yao, matajiri wa Bongo, na mimi pia like, na mimi pia nimetengenezewa hayo, na wewe pia. So kwamba yani kwamba mimi ni special, hapana. So kama naamini iko, najua lazima nipambane, because pia katika kitu ambacho nimefunzwa au nimejifunza ni kwamba hamna kitu ambacho kinakuja kirahisi. Umeelewa vizuri? Na hamna hata siku moja itakuwa rahisi kwamba oh, nifanye kazi kuna siku nitapumzika. Hakuna ndugu yangu, hapo unapopumzika ndo watu wanakuja bao. So I believe in hustling in that way, na ndio maana nimefanya hivyo vitu vyote na nimeshindwa, na hata hii podcast nayo nikishindwa, kesho mtanikuta na issue nyingine. Niwaambie tu ndugu zangu,
tunapambana. Episode 1, tuna mategemeo yetu tunafika episode 1000.
Akilimali. Yeah.
Yeah, just a word to keep up on all the gents, yeah. You only live once.
Remember to have fun too.
I didn't say that.
Yeah. All right. So I want to thank you, Shuruku, for such a nice episode.
Yeah.
I think tumefikia mwisho. Stay tuned, guys. Watch out for Akilimali episodes. Karibu pia Kwetu Studios. This is something that me and Shuruku are doing in partnership.
It's the company. Yeah.
Karibuni sana, tunafanya podcast, tunataka vipindi tofauti tofauti. This is just our basic setup for leo, just like tasting, lakini tunatuma ndo episode 1 hiyo hiyo Akilimali, but you know things will get better. Tunajua tena kidogo kidogo tunajikongoja.